Bana, mimi naitwa Kasamalu, niko na Dick hapa, mkali wa mangoma makali makali bana, inakuwaje?
Shwari mzee, kama kawa sana.
Unyama mzee wangu. Bwana, kwanza hongera, una ngoma kali sana. Kumbuka kuna ngoma moja ulifanya ya H Baba ilifanya vizuri sana. This time imebidi nikutafute nipige story mimi na wewe. Game kwanza unalionaje juu kwa juu?
Cool, fresh yani. Yeah.
Game la moto eh?
Ah, game la moto sana kikweli, bila shaka, afu game limechangamka vibaya mno, lina challenge kubwa, mapambano ni mazito. Yeah.
Kabla sijakurudisha nyuma kwenye collaboration zako za kina Best Nasso, wakina H Baba na wasanii mbalimbali na zile ngoma ambazo zilifanya vizuri zikakutambulisha kwenye game. So far ulikuwa kimya muda mrefu kidogo. Ukimya wako ulikuwa na nini?
Ukimya wangu ulisababishwa kitu kimoja. Unajua unapokuwa mwanamuziki lazima una plan, lakini mimi nafikiri kwamba kilichonifelisha ni kile ambacho nikiamini before kwamba nikifanya collab na wasanii ambao wana jina, wanajulikana, ukiwataja bongo hii wanajulikana. Mimi kwa naamini kwamba nikifanya nao collab basi nitaweza ku prove au kutoka au kujulikana, kupata kile ninachokitaka. Lakini kumbe sio hivyo. Nilifanya collab na wasanii takriban wanne ambao wanajulikana bongo hapa. Nilifanya collab na H, nilifanya collab na Beka Flavour, nimefanya collab pia na Bando MC, nafikiri anajulikana sana, hakuna sehemu. So nimefanya collab pia na Best Nasso ambao ni legend wa muziki, mzee wa mamu yule. Kwa nikaamini kwamba nikifanya collab na hao watu, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa plani yangu, alafu hao watu ni watafuta kitambo sana, alafu pia nilikuwa ni shabiki mkubwa sana hapo before. So nikaamini kwamba nitaweza kuprove, nitafanya kitu kikubwa, nitakuwa labda sehemu fulani nzuri. Lakini kumbe ilikuwa sio, na ndio maana nikanyongonyea sana. Yaani niliumia sana baada ya kuona nafanya kitu kama hicho, lakini mwisho wa siku sisogei. Niliumia sana mzee, maana nilikuwa natumia gharama kubwa, lakini kinachoingia kidogo. Yes.
Na katika hizo collaboration za Beka Flavour, Best Nasso, H Baba, Mando Music, kwa nini uliamua kuwachagua hawa, let's say ukiamini kwamba wana majina? Hakuona wasanii wengine wenye majina labda kama kina Diamond, kina nani, wasanii wa kike nao kumix nao labda mpaka kama kwa choose hawa?
Ya swala collab ndugu yangu ni swala la mapatano. Unajua unaweza kumsogelea mtu na asikusogelei. Umeona? Mimi nilihisi kwamba nikienda kwa Diamond ni mtu ambaye yupo up level sana, kiasi kwamba hata ukimwandikia sidhani kama anaweza kukujibu. Umeona? Mimi Mondi nimemwandikia kuanzia 2019.
Waandike DMs.
Yes, nimemDM Diamond. Nimepata namba za Diamond kwa mtu ambaye anamfahamu, so nimemwandikia mpaka sasa hivi. Sidhani kama kuna jibu lolote mpaka leo. Kwa hao ambao nimefanikiwa kufanya nao collab ni watu ambao mimi ni wa DM, wakanijibu.
Beyond
Tukaelewana. Wakasema basi poa, tutumie track zako, tusikilize uwezo wako. Nikawatumia. Wakasikiliza, wakaelewa, wakakubali. So tukafanya track, tukafanya makubaliano, tukalipiana nini vitu kama hivyo na tukamaliza kila kitu. So hao wengine nishajaribu kuwatafuta lakini mwisho wa siku hawapatikani, na ndio maana hata sijafanya nao. Yeah, lakini fursa ikitokea naweza nikafanya nao.
Sawa. Comeback yako ni ikoje? Maandalizi yako vipi? Na licha kwa game ina changamoto fulani hivi, ugumu fulani hivi, kama msanii umejipanga vipi na comeback yako iko vipi kwa mashabiki zako ambao wanasupport kazi zako?
Kwa sasa nimejipanga kwa sababu nina team Midoshi team, na ina watu ambao wanauongoza mziki wangu sasa hivi, lakini pia ninaandaa collaboration na King of Music Alikiba.
Oh, tayari mshafika kwenye makubaliano?
Yes. Yeah, makubaliano, maongezi bado yanaendelea, lakini taswira inaonyesha kwamba mambo yanaenda kwa mazuri. Lakini sio tu King tu, lakini pia naandaa collab na Patoranking ambao ni msanii kutokea Nigeria. Yote hayo ni kutokana kwamba Mungu ana bless, na unapozingatia sana muda wa Mungu, basi ni mambo, kila jambo linakuwa nyepesi sana.
Bwana, mi hata believe Patoranking kumpata sio kitu chepesi, na hata bei yake kufanya naye collaboration inakuwa ni kubwa kidogo, kwa sababu ni msanii ambaye tunasema ni A-list wasanii wa Afrika. Ugumu uko wapi kwa approach ya Patoranking na mpaka kufika katika procedure za nyinyi kuwa tayari labda kufanya kazi, labda kutaka kufanya kazi,
Everything depends na connection. Yaani kila kitu kina depend na connection.
kwamba una connection nao?
So nimesema kwamba nina team. So timu hiyo ina connection.
Na watu kama hao. So nafikiri wamekaa chini na mimi nikawaeleza nini haja ya moyo wangu. Nahitaji nifanye collab na fulani, nahitaji kufanya collab na fulani. Kwa hiyo wamenitafutia watu kwa sababu kwanza timu yangu mimi inaniamini sana. Alafu inanikubali. Mwisho wa siku imeamua kufanya kile ambacho nachokitaka mimi. So wapo kwenye mazungumzo. Mungu akibless litatimia. Mambo yatakuwa vizuri sana. Yeah.
Bana, wewe ni miongoni mwa wasanii ambao wa new generation, si ndio?
Yes.
Wanaamini kwenye uwezo wa new generation, lakini kumekuwa kuna story kwamba generation ya makaka zenu ambayo hii ya kina Diamond, ya kina Alikiba, ya kina Baraka the Prince ni kama inawabania fulani kutoka hapa nyinyi nafasi. New generation nyingi waga inalalamika hivyo kwamba wakubwa zenu kama wanawahofia. Ina ukweli ndani yake au ni kwamba nyinyi new generation mnaona kama mna levels kubwa kuliko generation ambayo imewapita nyuma?
Mimi sidhani kama ina ukweli ndani yake. Kaka zetu hawatubanii. Nachoweza kukiweka wazi hicho ni kwamba hawatubanii ni vile kwa sababu sisi new generation tunajeuri. Umeona? Kinachowafanya, unajua hakuna msanii mkubwa anayetaka dharau. Kwamba mimi nitoke, alafu wewe ndo bado unahitaji support kwangu, alafu unaniletea mimi dharau. Umeona? Kwa new generation ambao ndo sisi tuna ile kujikuta yani. Umeona? Kwa sababu ndo tushapewa nafasi, yani tuna yeye majibu fulani fulani, alafu tunachukuliana poa. Umeona? Ndio maana hata kaka zetu wanashindwa kutoa time kwa upande wetu, kwa sababu asilimia kubwa ya new generation wanajikuta, inasababisha hadi pengo linaziba hata kwa wale ambao hawajikuti, ambao ni new generation. Kwa nachoweza kusema ni hicho. Sio kwamba wao wanavimba, hapana. Bali sisi ambao ni new generation tunashindwa kuapproach kwa heshima. Yes, yeah, my brothers.
My brother. Okay, nice. Tumalizie na mawili ya mwisho. Umesema umekuja kivingine vingine. Ngoma zipi ambazo umeziandaa na ngoma zipi ambazo unafikiri zinaweza kutoboa katika game?
Nafikiri track hizi mbili ambazo nimeandaa na vigogo zitafanya vizuri sana, lakini sio hilo tu. Nimeandaa ngoma na wasanii wengine ambao ni kama mimi, new generation. Lakini
So, kuna wengine hawajui vigogo gani ambao umeandaa nao, lazima uambie nimeandaa kigogo fulani, kigogo fulani.
nimesema kwamba timu yangu ipo kwenye maongezi na Patoranking pamoja na Alikiba. So ni vigogo viwili.
So muda wote tutasikia links kwenye bio.
So muda wote utasikia linki kwenye bio na kazi itaachiwa rasmi. Yes.
Tumalizie na hili. Wewe ni msanii wa kibongo bongo, tumeona KIZZ Daniel amekuja Bongo, amezingua kimtindo kutoka katika show na watu wengi wamekuwa wakilalamika, and then hadi mapromoter pia wa Nigeria wamelalamika na raia wa Nigeria kwamba KIZZ Daniel alichofanya so fair. Kama Mtanzania umeumia kuona KIZZ Daniel amezingua kutokutokea katika show, na sababu ambazo zipo za juu juu ambazo tunazisikia ni kwamba mavazi. Umeumia kiasi gani?
Mimi kwanza nimeumizwa sana na situation hiyo. Kwa sababu unapoitwa kwenye show kuna makubaliano mzee. Huwezi toka Nigeria hadi ukaja Tanzania bila makubaliano. Itimie kwamba umelipwa, umefanya process zote hadi umeingia Tanzania. Umeona? Sasa unapofika Tanzania unazingua, ina maana gani sasa kama sio dharau na vitu vingine? Mavazi sio tija. Why usahau begi lako la mavazi? Na umelisahau vipi? Kwa sababu una team. Siamini kama KIZZ Daniel hana team. Hatembei mwenyewe. KIZZ Daniel anampiga picha, KIZZ Daniel ana manager, ana wabeba wale mabegi, ana ma bodyguard. So siamini kwamba swala mavazi ni swala ambalo anaweza akaambia watu kwamba ndo sababu. No, KIZZ Daniel kwamba kikweli amezingua. Yeah, na kama hiyo ndo sababu basi amezingua. Labda kuwepo sababu nyingine tofauti na hiyo. Lakini kama hiyo ndo sababu msingi ya kusema kwamba labda ashindwe kuperform, amezingua. Maybe hajalipwa, na asingelipwa asingefika Tanzania. Yes. Sababu mpaka utoke Nigeria hadi Tanzania timini kwamba kuna mikataba imeendelea pale, imefanyika pale, kuna malipo yamefanyika. Yeah.
So na mzee wa Buga amepuyanga kimtindo.
Mzabuka amezingua. Na ndio maana si ndio maana watu wameshtaki, polisi wamemshika, polisi imemshikilia, wakamweka sero, kitu kama hicho. Kwa kama HARMONIZE ameenda kumtoa, yeah, inawezekana labda kuna makubaliano mengine yameendelea.
Na kile kitendo cha HARMONIZE unakichukuliaje kwenda kumtoa? Ni fair? Maana kuna baadhi ya watu wamechukulia kazi negative kama kwa nini ameenda kumtoa.
Inategemea, labda ni ndugu yake. Labda ni ndugu yake ameenda kumtolea zamana hivyo. Inategemea connection alizonazo. Siwezi kusema, siwezi kujaji kwa nini HARMONIZE au HARMONIZE amefanya makosa, hapana. Inategemea labda HARMONIZE ni ndugu yake na KIZZ Daniel. Na kwa nini ameenda kumtoa? Labda ana project naye, aidha labda yeye ndo alikuwa amemuita. I don't know. Kwa inategemea. Yeah.
Bana, tumalizie na la mwisho, naambia nini Tanzania juu ya ujio project zako mpya na wanakupataje kwenye social networks and then Tupe acapella, so kuna watu wanakuona for the first time na nini na nini, so wanahitaji kusikia sauti yako.
Mwenzako mpweke usije goma pale ikibidi, nikupeleke kwetu Kigoma ukamone bibi. Oh, Faima, umeniweza yani nguvu sina. Oh, Faima, unaniumiza sana kwenye mtima. Oh, Faima, umeniweza yani nguvu sina. Oh, Faima, unanitesa yani kwenye mtima. Oh, umenibamba, ah, umenipiga roho kwenye kitanda. Yes, yeah. Bana, niite Dick Real, Dickson Real on Instagram, Dick Real on YouTube, Dick Real kwa platform zote ambazo unazijua utanipata kwa jina hilo. Nifupishe tu katika kuniita kwamba niite Dick. Namba zangu za WhatsApp ukitaka kunitesti ni 076 317 8658. Unaweza kunitest. Maybe unapata difficulty katika kuandika jina, naweza kukuandikia jina kwenye WhatsApp, ukani DM nikakuandikia jina, everything gonna be okay. Ciao.